Mama ni kiumbe ambaye anapaswa kuheshimiwa na kila mtu kutokana na ukweli kwamba yeye ndiyo kiungo muhimu sana katika jamii yoyote, hususan jamii ya Kiafrika. Pamoja na majukumu mengi aliyokuwa nayo mama, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha nyumba yake ina ulinzi na usalama kuanzia baba hadi watoto. Mama ameumbwa na asili ya kupenda, huwapenda viumbe na kuvihudumia kama tunavyoona katika maisha ya kila siku kwa mama. Mama hutimiza wajibu wake katika mazingira yote, yawe ya furaha na hata wakati mwingine uchungu. Hususan pale anapobeba ujauzito, huvumilia usumbufu mwingi pamoja na kujinyima kwingi, huku akiwa amejawa na furaha na matumaini mapya ya kuongeza binadamu mwingine duniani. Hakika haya ni maumbile ya ajabu aliumbwa nayo mama, kwani yamejawa na upendo wa asili. Pamoja na haya yote, mama huyu amekuwa akikumbana na changamoto mbalimbali zilizopo katika jamii, hususan katika sekta ya afya. Kutokana na hali hiyo, shirika lisilo la kiserikali la utafiti wa tiba na afya barani Afrika, AMREF, kwa kushirikiana na serikali wamekusudia kwa dhati na kuhakikisha changamoto hizi anazokutana nazo huyu mama zinapatiwa ufumbuzi. Shirika la utafiti wa tiba na afya barani Afrika, AMREF, liliundwa mwaka 1957. Ni shirika lisilo la kiserikali na ni la kimataifa, lakini ni la Kiafrika. Shirika hili lipo katika nchi 7 barani Afrika zikiwemo Kenya, Uganda, Sudani Kusini, Ethiopia, Afrika Kusini, Senegal pamoja na Tanzania. Makao makuu yake yako jijini Nairobi nchini Kenya. Vile vile, shirika hili lina ofisi ambazo zipo barani Ulaya na Amerika, ambapo shughuli za ofisi hizo ni kutafuta rasilimali fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali iliyopo barani Afrika. Dira ya shirika hili ni kuleta mabadiliko endelevu ya afya katika bara la Afrika, lengo kuu likiwa ni kuboresha mifumo ya utoaji huduma katika nchi za Afrika na kipaumbele kikubwa ni afya ya mama na mtoto. Katika mpango mkakati wa mpito, AMREF imeainisha maeneo matano ambayo hasa wanatoa kipaumbele.
Eneo la kwanza ni kuimarisha mifumo ya utoaji huduma katika jamii. Eneo la pili ni kujenga uwezo hasa kwa watumishi wa afya na wafanyakazi wa afya vijijini. Eneo la tatu ni ushawishi katika masuala mazima ya afya, na eneo la nne ni kutafuta rasilimali fedha kwa kutumia njia mbalimbali, na hasa sasa hivi kwa kuangalia jinsi gani tunaweza kushirikiana na wadau wa sekta binafsi. Na sehemu ya tano, kuimarisha mifumo ya shirika letu.
Shirika hilo tokea mwaka 2010 limeanzisha mpango wa kuwasomesha wauguzi wakunga walio katika hali duni ili kuweza kuwajengea uwezo wa kuwahudumia kina mama wajawazito pindi wafikapo zahanati kutafuta huduma ya afya. Wanafunzi wapatao 9 wamehitimu mafunzo ya uuguzi na ukunga kwa ufadhili wa AMREF Tanzania kutoka mkoa wa Tanga, wilaya ya Muheza. Rasilimali watu ni changamoto kubwa inayoikabili sekta ya afya nchini. Upungufu huu unaathiri mfumo mzima wa utoaji huduma bora na kwa wakati kwa wahitaji, na pia upungufu wa hudumu wa afya wenye ujuzi unaathiri ngazi zote za huduma na hasa vijijini. Kutokana na wauguzi wakunga kuwa kiini katika utoaji wa huduma za afya vijijini na mijini kwa ujumla, kuna umuhimu wa wauguzi wakunga hawa kupata elimu na ujuzi wa kutosha ili waweze kuwafikia wahitaji zaidi ya asilimia 70 nchini kote. Hapa Tanzania, AMREF ina miradi zaidi ya 25 ambayo inaitekeleza karibu mikoa yote. Mradi wa mafunzo ya masafa ya kielektronia ambayo AMREF inafanya kazi kwa kushirikiana na vyuo vya uuguzi takriban 26. Lakini miradi yao mingi ipo katika mikoa ya kanda ya Ziwa na mingine ipo Mtwara, eneo la Tandahimba, mengine iko Tanga katika wilaya za Handeni na Kilindi. Miradi mingine ipo Dar es Salaam, pia Mbeya, ambapo mradi wake umeisha mwezi wa 8 mwaka huu. Sababu zilizofanya AMREF wajikite katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa kwa sababu mahitaji ni makubwa, na ukiangalia indicators za afya sio nzuri sana kule. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa, na wizara pia, Wizara ya Afya imeelekeza kwamba wadau wengi tuweze kusaidia ili kuweza kuboresha huduma za afya katika kanda ya Ziwa, na ndio maana tuko kule. Naposema kanda ya Ziwa, tuna miradi Simiyu, Shinyanga, Geita, Mara, Mwanza na Kagera. Katika karibu mikoa yote tuna miradi mbalimbali. Na miradi ambayo tunayotekeleza AMREF ni tunaweza tukaigawa katika maeneo manne. Kwanza ni mradi wa afya uzazi kwa vijana na afya uzazi kwa ujumla, na pia miradi ya ukimwi, malaria na kifua kikuu. Tuna miradi pia ya usafi binafsi, usafi wa mazingira na upatikanaji wa maji safi na salama.
Usafi uboreshe tupate na afya bora. Hata tusonge mbele, hata turudi nyuma, hata twende sambamba, usafi uboreshe. Hata tusonge mbele, hata turudi nyuma, hata twende sambamba, usafi uboreshe. Hata tusonge mbele, hata turudi nyuma, hata twende sambamba, usafi uboreshe. Hata tusonge mbele, hata turudi nyuma, hata twende sambamba, usafi uboreshe.
AMREF mwaka ujao wa 2017 inatimiza miaka 60 toka ianzishwe na imeweza kuwa na mafanikio makubwa kama shirika. Mfano, mwaka 2014-2015 wameweza kufikia watu takriban milioni 1,400,000 kwa huduma mbalimbali, lakini pia wanatoa huduma za upasuaji hasa kwa kina mama wenye fistula, na wamefanya kazi hiyo kwa takriban miaka 10 na wameweza kuwasaidia kina mama takriban 12 kupata huduma za upasuaji. Lakini pia kupitia mradi wao ambao kila mtu anaufahamu wa Angaza Zaidi ambao ulimalizika mwaka jana, wameweza pia kutoa huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi kwa watu milioni 3,200,000, mradi uliokuwa unatekelezwa katika mikoa 26. Katika miradi hiyo, zaidi ya asilimia 50 ni miradi inayohusika na afya kwa vijana na uzazi salama, na wameweza kusomesha wakunga 151 kwa kiwango cha cheti. Mwaka huu wameweza kuandikisha wakunga 20 na vile vile na wana mpango kupata tena ufadhili. Nguvu nyingi zinaelekezwa kanda ya Ziwa.
Miradi mingi ya AMREF Health Africa iko kanda ya Ziwa, na tumeichagua kanda ya Ziwa kwa sababu viashiria vya afya haviko vizuri katika kanda ya Ziwa. Na niseme tu katika kanda ya Ziwa hasa Simiyu na Geita, tunaona kwamba vifo vya uzazi bado viko juu. Upatikanaji wa huduma hasa huduma dharura bado ni shida hasa vijijini. Uhaba wa wafanyakazi wa afya pamoja na umbali wa vituo vya afya. Tatizo kubwa ni uelewa wa wananchi kuhusu umuhimu wa huduma za afya na hasa huduma zinazopatikana katika vituo mbalimbali vya afya. AMREF tunafanya kazi kwa karibu, tunasaidia juhudi za serikali, lakini pia tunatambua kwamba AMREF yenyewe pamoja na serikali hatuwezi. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba tunaomba washirika wengine, partners wengine waweze kuja kusapoti mikoa hii, hasa mikoa ya kanda ya Ziwa, Geita, Simiyu, Mara, ili kuweza kuboresha huduma za afya na kupunguza vifo vya uzazi. Tatizo kubwa ni uhaba wa watumishi wa afya, na AMREF tumeweka mikakati ya kuweza kusomesha, hasa kusomesha wauguzi wakunga ili kukabiliana na matatizo ya upungufu wa wahudumu wa afya.
Miaka kama mitatu iliyopita, AMREF imeweza kufanya chakula cha hisani na kupata fedha ambazo zimeweza kuwasomesha wanafunzi 151. Mwaka huu wa 2016 wanatarajia kuwa na matembezi ya hisani kwa ajili ya kuchangisha fedha ya kuwasomesha wauguzi wakunga.
Kuchangisha milioni 500 za Kitanzania, na lengo letu ni kusomesha Wauguzi wakunga 100. Kwa hiyo rai yetu kwa wananchi pamoja na wadau wengine wa sekta ya afya, lakini pia sekta binafsi, watusaidie, wachangie ili tuweze kuwasomesha wakunga, tuweze kuboresha huduma zetu hasa katika kanda ya Ziwa na kuweza kupunguza vifo vya mama na mtoto.
AMREF Health Tanzania imekuwa ikishirikiana na Wizara ya Afya katika nyanja mbalimbali. Eneo mojawapo ambalo wamekuwa wakishirikiana nao ni eneo la kuhakikisha kwamba wanasaidia kupunguza tatizo la wafanyakazi ambalo sasa hivi takriban 52% ya wafanyakazi wanatakiwa katika kutoa huduma za afya, na maeneo ambayo yameathirika zaidi ni hasa yale vijijini ambako kwa namna moja ama nyingine ni vigumu kufikika. AMREF imejikita zaidi katika kutoa mafunzo mbalimbali kwa wauguzi wakunga. Wana mradi ambao wamekuwa wakishirikiana na Wizara ya Afya kwa kuendeleza mafunzo ya wauguzi toka ngazi ya cheti kwenda ngazi ya diploma. Huu ni mradi ambao unatumia njia ya kielektronika ambapo wahudumu hasa wakunga wauguzi wanakuwa na muda mfupi wa kukaa katika vituo vyao vya kazi.
Lengo ni kuhakikisha kwamba hatusababishi tatizo hasa hasa katika utoaji wa huduma ya afya pindi ambapo wauguzi wale wanatoka kwenye maeneo yao ya vituo na wanakwenda shuleni kukaa kwa mwaka mzima. Hilo ni eneo mojawapo ambalo AMREF imejikita. Na hadi sasa AMREF imeweza kuchangia kwa kiasi cha wauguzi 847 ambao wamejiunga na haya mafunzo, na tuna takriban wauguzi zaidi ya 129 ambao wameshahitimu na tayari wapo wanatoa mafunzo yao. Na lengo kama nilivyosema mwanzoni ilikuwa sio kuongeza tu idadi ya watoa huduma hasa hasa wakunga wenye sifa, bali vile vile kuongezea ujuzi na weledi katika kutoa huduma za afya, hasa hasa kuweza kutatua zile kero kubwa ambazo zinatokana na masuala ya uzazi, hasa hasa mama wanapojifungua. Lakini eneo la pili ambalo AMREF vile vile imeshirikiana kwa karibu zaidi na Wizara ya Afya ni katika kutoa ufadhili kwa vijana wanaotoka katika familia duni, hasa hasa katika mikoa ya kanda ya Ziwa, ikiwemo mikoa wa Mara, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma, lakini vile vile katika mkoa wa Simiyu na Shinyanga na mkoa wa Geita. Lakini vile vile tumetoa ufadhili huu katika mikoa mingine ikiwepo mkoa wa Tanga na mkoa wa Mtwara. Hadi sasa hivi AMREF imeweza kutoa ufadhili kwa wahitimu 251 ambao wanatoka katika maeneo hayo, na mwaka huu AMREF imeshajikita zaidi katika kuhakikisha kwamba tutatoa ufadhili kwa takribani vijana 75 wakiwemo vijana 20 kutoka katika mkoa wa Geita ambao tayari wataenda kusoma katika chuo cha Shirati cha uuguzi, lakini vijana wengine 55 wanaotoka katika mikoa ya Tabora, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Mara ambao wataenda kusoma katika shule ya uuguzi ya Kahama na shule ya uuguzi ya Shirati.
Katika mwaka huu wa 2016, AMREF imejipanga kuhakikisha ni kwa jinsi gani itasaidia Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba wanaongeza miradi ya uuguzi na wanafunzi wa ukunga wenye sifa. AMREF itafanya harambee ambayo itakuwa ni matembezi ya hisani kwa ajili ya kuchangia fedha kwa ajili ya kuwasaidia vijana, hasa hasa wale wanaotoka kwenye maeneo ya kanda ya Ziwa. Kwa mwaka huu wa 2016, AMREF ina lengo la kuwafikia vijana 100 ambao watawapata katika maeneo ya kanda ya Ziwa, lakini kigezo kikubwa ni lazima huyo kijana awe na sifa ya kujiunga na cheti cha uuguzi na awe ametoka katika familia duni.
Tunashirikiana na halmashauri husika kuhakikisha kwamba tunawapata vijana kweli ambao wana sifa, ambao tukiwapa huu ufadhili basi tutaweza kuhakikisha kwamba tumewasaidia wenyewe, lakini vile vile tumeongeza idadi ya wauguzi na wakunga katika maeneo husika.
Kumekuwa na kushuka au kumekuwa na mabadiliko mazuri ambayo ni chanya kuhusiana na vifo vya kina mama wajawazito wakati wa kujifungua. Takwimu ambazo zimetolewa na Shirika la Afya Duniani zimeonyesha kuwa hadi kufikia mwaka 2015 kulikuwa na idadi ya kina mama zaidi ya 300,000 ambao hufariki dunia kila mwaka, na kati yao akina mama zaidi ya asilimia 99 ya vifo hivyo vilikuwa vinatokea katika nchi zinazoendelea. Pia inaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 60 ya vifo vyote ambavyo vinatokea katika bara la Afrika, Tanzania ikiwemo. Tanzania inashika nafasi ya 6 duniani kwa maana wingi wa vifo vinavyotokana na kina mama wanapojifungua. Lakini pia Tanzania inashika nafasi ya 4 katika bara la Afrika, hivyo inaonyesha kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea na agenda hii ya kupambana na kushusha vifo vya kina mama katika nchi yetu.
Kwa wastani inaonyesha karibu kila siku karibu akina mama 23 wanapoteza maisha, ambayo ni kwa wastani unaweza ukasema ni karibu kila saa moja kuna mama mmoja ambaye anafariki kutokana na kupoteza maisha wakati akijifungua. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza zikatumika kwa ajili ya kuzuia vifo hivi vya akina mama, na njia mojawapo ni kwamba kama mama huyu atakwenda kujifungua katika hospitali au kituo cha kutolea huduma za afya ambako kuna mkunga mwenye ujuzi wa kumhudumia, basi kwa kiasi kikubwa tunaweza tukapunguza vifo hivi.
Hivyo basi, AMREF imeona kuna umuhimu mkubwa kuongeza idadi ya wakunga kwa ajili ya kuwahudumia kina mama ili kupunguza vifo hivyo. Pia kuna uhaba wa wakunga katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya, hususan maeneo ya vijijini. Kwa hiyo, shirika la AMREF Health Tanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanajaribu kuongeza pesa au kuchangisha pesa ili kusomesha wauguzi wakunga zaidi ili waende wakahudumie katika maeneo ambayo hayajafikiwa kutokana na uchache wa wahudumu wa afya.
Kuna mabadiliko chanya sasa yanaonyesha kuwa vifo vya kina mama vinazidi kushuka, ingawa pia hiyo inatufanya tusiendelee tusibweteke na hali hiyo ambayo ni nzuri, kwa maana ya kuwa kwa takwimu halisi ukiangalia ni kwamba karibu kina mama 400 hivi katika kila vizazi hai 100,000 ambavyo vinatokea hapa Tanzania wanafariki wakati wa kujifungua. Sasa hizo ni takwimu ambazo kwa vyovyote vile hazikubaliki na inatakiwa kwa namna moja au nyingine kujaribu kuendelea kuweka interventions mbalimbali kuweza kushusha hivyo vifo.
AMREF Tanzania imejikita zaidi kwenye kujaribu kuongeza idadi ya watumishi wa kada ya afya wanaweza kuwahudumia akina mama hususan maeneo vijijini. Changamoto kubwa ambayo AMREF inakumbana nayo ni upatikanaji wa fedha ambazo zingeweza kutumika kama sehemu ya kuwasomesha wakunga na kuongeza idadi yao, kwa maana ya kuwa mwamko katika jamii bado umekuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo AMREF inahitaji kuongeza na kuwaelimisha wadau mbalimbali, hususan wanajamii, mashirika mbalimbali, mashirika yasiyo kiserikali pamoja na serikali yenyewe katika mpango huu ambao AMREF inauendesha au kuongeza wakunga katika Tanzania. AMREF inafanya shughuli zake nyingi za afya katika mazingira magumu sana kufikika na uhitaji wa huduma za afya nchini ni mkubwa. Mbali na kazi nyingine, pia inahamasisha jamii katika kuwa na tabia ya kutafuta huduma za afya kwenye vituo vya afya badala ya kukaa tu nyumbani na kutegemea kwamba mama atapona tu bila kupata ushauri kutoka kwa wataalamu. Hivyo, AMREF imekuwa ikiwashauri kufanya hivyo. Pia imekuwa ikitembea na kuongea na wale wanufaika na miradi na kuwauliza hasa mahitaji yao na ni kitu gani ambacho wameona kimefanywa vizuri katika miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya maji, afya ya mama na mtoto, kusomesha wakunga wapate ujuzi ili waweze kutoa huduma bora katika vituo vya afya.
Wakati mwingine tunaenda na kuongea na hawa wanufaika wa miradi na kuangalia wamefikia wapi, changamoto ni zipi katika utekelezaji wa miradi hii, mfano miradi ya maji, afya ya mama na mtoto, miradi ya afya ya uzazi kwa vijana. Miradi yote hii hatuitekelezi tu, tunaenda kuongea na wanufaika wa miradi na kujua wamefikia wapi, wamepata changamoto gani, faida walizozipata na kuangalia je, kuna njia nyingine mbadala ya kuwasaidia, kwa sababu pia tunapata miradi ambayo pesa zake zinatoka kwa wafadhili. Kwa hiyo ni vizuri pia kuhakikisha tunaonana na wale wanufaika, kwa sababu sisi ni watekelezaji, na kuhakikisha tunatuma ripoti, kupata ripoti sahihi ambazo zina takwimu zilizo pia sahihi katika kuwafikishia wale wafadhili wa miradi.
AMREF Health Tanzania inaifikiaje jamii? Kwa sababu inaweza kuwa inatekeleza miradi Mwanza, Kilimanjaro na Tanga, lakini watu wengine pia wanahitaji kujua vitu gani vingine ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo wana machapisho ambayo ni kama ripoti za mwaka katika kuifikia jamii.
na kuipa AMREF inachokifanya ili kila Mtanzania ajue kwamba afya ya mama na mtoto inamgusa kila mtu na familia kwa ujumla. Hivyo basi, wanahakikisha wanatoa taarifa mbalimbali kupitia machapisho ambazo zinakuwa na taarifa zote za miradi ndani yake na takwimu sahihi. Lakini pia kuna zile shuhuda za watu walionufaika na mradi wakaona kweli wanaweza kuwaambia wenzao kuwa zamani walikuwa hivi na sasa wako hivi. Hivyo vyote ni hatua nyingine. AMREF ina picha ambazo wanazionyesha maeneo husika ambayo wanayafikia.
Tunatumia vyombo vya habari kuhakikisha tumewaambia watu kinachofanyika katika miradi hii, na tuna mitandao ya kijamii ambayo pia tunatoa maelezo, tunaonyesha tunafanya nini, na hata wanufaika wengine wanaweza kutufikia kupitia mitandao hiyo hiyo ya kijamii na kutupa mrejesho. Tunasema kwamba jamani, AMREF tumewasikia mnafanya hiki na hiki na hiki, lakini tungependa na sisi tuna shida hii, mngefika mkatusikiliza, au tukawa na sehemu ya maongezi ili kuona tutasaidiaje jamii zingine ambazo hazijafikiwa na miradi yetu. Kwa hiyo kwa ujumla kazi tunazozifanya AMREF tumeziweka katika machapisho mengi sana na tunayasambaza ofisi kwa ofisi, lakini tunaposafiri tunawapelekea wale wahusika pia, na tunazitumia katika njia, tunazituma katika njia ya internet na mitandao. Kwa hiyo watu wanasoma na wanajua tunachokifanya. Pamoja na kwamba AMREF ina miradi ambayo tayari ina wafadhili na ina pesa tayari za kuendesha miradi hiyo, lakini AMREF ina jitihada binafsi kabisa ambazo hazina shilingi yoyote ambayo ilikuwa imetengwa kwa ajili ya mradi huo wa kusomesha wakunga. Kilichofanywa ni AMREF kuweza kujiweka pamoja na kuamua kwamba sasa tunataka tuite Watanzania wenzetu, na sio Tanzania tu, hata wengine kutoka nchi zingine waweze kuchangia, tuweze kusomesha wakunga wengi wawe na ujuzi, wapunguze vifo vya mama na mtoto.
Mtazamaji, baada ya kuona jitihada zilizofanywa na AMREF Health Tanzania, ni vyema sasa baada ya kuonyeshwa njia na AMREF, ikiwa kila mwananchi ataweza kuchangia shilingi 100 tu, fedha hizo zitasaidia kusomesha wakunga na wauguzi wengi, na zahanati na vituo vya afya vilivyoko hapa nchini vitakuwa na watumishi wa afya waliohitimu ambao watasimamia na kuona kwamba vifo vya kina mama na watoto Tanzania vinapungua au havitokei kabisa na kufanya kuwa historia nchini. Shime, ewe baba, mama, dada na kaka, mama anapoteza maisha ni Mtanzania mwenzako. Kama sisi wa Tanzania tusipowathamini akina mama, tunategemea waje wafadhili kutoka nje. Ni vyema tukaanza sisi, ndipo nao wafadhili watuunge mkono kwa kiasi ambacho kimebakia.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.